Vita inayoendelea kati ya wazee wa Gaza pamoja na Israel, yani hawa Wazayuni pamoja na hawa wazee wa Filisti ni ngumu sana. Mpaka sasa hivi Umoja wa Mataifa yani UN imeingilia kati. Unaambiwa mahakama ya Umoja wa Mataifa ya kimataifa ya haki imeamuru Israeli kuchukua hatua zote katika uwezo wake kuzuia mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko ukanda wa Gaza, lakini imesita kuamuru kuhusu sitisho la mapigano katika eneo hilo la vita. Sasa swali langu mimi naona kama bado hawa jamaa mahakama ya ICJ bado kuna kaunafiki fulani, alafu hata hii hawa Umoja wa Mataifa bado kuna unafiki fulani. Mimi na uhakika wanayaogopa yale mataifa makubwa ambayo tayari yapo nyuma ya hii vita, na maanisha wale mashetani wakubwa, na maanisha Uingereza pamoja na Marekani, kwa sababu hasa sasa Marekani akiwa nyuma ya kitu alafu yeye hakai mbele, hiyo sehemu lazima aivuruge, na ndio maana nikasema wale mashetani, kwa sababu sehemu yoyote taka kwenye vita ambapo yupo Marekani, hiyo vita inakuwa na mambo mengi sana, alafu mauaji yanakuwa ni makubwa mno, yani yanakuwa ni mauaji ya tisha yanatokea, kama tunavyoweza kushuhudia huko Gaza. Kinachoendelea ni mauaji mengi sana. Usisahau kwamba pia Wahutu na wenyewe kule wanaendelea kuwasha moto, lakini ngoja tuzungumzie hii issue ya Umoja wa Mataifa na mahakama ya ICJ kuamuru hawa Wayahudi bado wapo kwenye kaa la moto, kwa sababu wanatamani kumaliza vita, ila wakipiga hesabu na kuwaza walikotoka wanaona vita iendelee, kwa sababu aibu ambayo wameipata hawakuitegemea kabisa. Ni ngumu mno. Bado ni vita nzito sana. Uamuzi wa awali uliotolewa Ijumaa na jopo la majaji 17 ICJ iliamuru Israeli kuwezesha kipengele cha huduma za msingi na misaada ya kibinadamu huko Gaza, ambako eneo kubwa lenye takribani watu milioni 2.3 wanajitahidi kutafuta chakula na makazi baada ya miezi mitatu ya mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas. Mimi naweza nikasema kwamba wasiseme tu na kundi la wanamgambo, seme tu na Hamas, kwa sababu waseme tu na Israel na Palestina, kwa sababu hawa Hamas wanazidi wanalinda vitu vyao, wanalinda eneo lao, wanapigania haki yao ya msingi, wanapigania eneo na utajiri uliopo katika hilo eneo la ukanda wa Gaza, na ndio maana hawataki kuiachia. Unaambia kesi ilifikishwa kwenye mahakama hiyo na Afrika Kusini ambayo ilidai kwamba Israel inaikiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1948 kuhusu mauaji ya kimbari ambayo ulipitishwa baada ya vita vya pili vya dunia na mauaji ya Holocaust. Yote hayo ni mauaji ambapo pia yanaendelea kufanyika huko katika ukanda wa Gaza. Ni vita, lakini mimi naona kabisa hapa kuna wengine wananufaika, lakini katika kunufaika kwao cha moto wanakiona. Hasa hasa hawa wazee au hawa walioko katika nchi ya Israel, au unaweza nikasema Wazayuni, pengine wengine wanawaita hawa Wayahudi. Ila ukweli ni kwamba kichapo anachokipokea na hizi media nyingi za propaganda haziwezi kukuambia ukweli kuhusiana na kinachoendelea, kwa sababu wanaficha vitu vinavyoendelea, lengo waonekane wako vizuri ili wazee wa Gaza waonekane kama ndo wanachapwa, lakini ukweli ni kwamba wazee wa Gaza wanatembeza kichapo cha maana kuichapa na kuichakaza hii Israeli, kwa sababu ukiangalia pande zote hawa jamaa wameshazingirwa, japo wao wanaonekana ndo wanaoshinda hizi vita, ila wangekuwa wanashinda kwa sababu hiyo ukanda wa Gaza ni eneo dogo, ilikuwa ni rahisi sana kulivamia na kuliweka chini ya ulinzi, lakini wajawa jamaa wazee wa Gaza ni wabishi na inaonekana kabisa hii vita ndio wao wameishinda. Lakini sasa propaganda zinazoendelea juu ya huo ukanda hauwezi kuelewa nini ukweli uliopo nyuma ya hii vita, kwa sababu hawataki kukuambia ukweli, wanaogopa wakisema ukweli wataonekana wameshindwa wao, alafu mwisho wa siku watakosa amani, kwa sababu hiki kinachoendelea hapo naona kabisa ni ujinga na uliopo juu ya hawa Marekani, Mwingereza pamoja na mataifa mengine makubwa, nikimaanisha kuna Mjerumani pia yupo hapo, kuna Mfaransa na Mtaliano ambaye yupo anasimamia hii vita, yupo nyuma, hataki kuonekana. Usisahau kwamba hawa mataifa makubwa Marekani, Uingereza, Mfaransa na Mtaliano ndio wanaoiratibu hii vita. Wanataka waendelee kuchukua vitu vilivyoko katika huo ukanda wa Gaza, lakini mwisho wa siku wanashindwa. Wazee wa Gaza wamekaza, hawataki kuruhusu ujinga wa aina yoyote au ujinga wa aina yoyote uendelee kufanyika katika ukanda wa Gaza, na ndio maana sasa wanaona hawataki kuachia vita iende kirahisi au iishe kirahisi, kwa sababu aibu anayoipata ni kubwa mno. Mtazamaji, sasa hii mahakama imeamuru hivyo, Umoja wa Mataifa umeamuru hivyo. Mimi napata shida kwamba je, wanachokiamuru ni sawa au wanaongea tu kwamba tutengeneze tu ili geresha basi liishe kama jinsi inavyokuwa au la? Ukiangalia bado vita ni ngumu. Ukiangalia kinachoendelea hapo bado ni kizungumkuti na ni vita nzito mno. Na ukiangalia hawa jamaa Wafilisti wanaendelea kutembeza kichapo juu ya Wayahudi au Wazayuni, na wenyewe Wazayuni hawataki kuelewa na kukubali kwamba hapa sisi tumekosea, inabidi tutulie, tuwaache hawa jamaa waendelee kurelax katika nchi yao, kwa sababu miundombinu yao imeharibiwa mingi sana sana. Lakini pia hata watu waliouawa katika ukanda wa Gaza ni wengi mno, bila kusahau na askari pia waliouawa wa Israeli, kuna Wamarekani, kuna Mwingereza, kuna Mtaliano na Mfaransa, wengi sana wameuawa, ila ukweli hawataki kuweka wazi kwamba Wamarekani wengi wamefariki, yani askari jeshi lake limepoteza watu wengi katika hiyo vita ya Gaza, bila kusahau hata askari wengi kutoka Uingereza wamepoteza maisha na hawawezi kusema hivyo. Kwa ili aibu ambayo nitengeneza kwamba sasa sisi tukionekana tuko hivi itakuwa ni ngumu, na kuonekana tumeshindwa vita itakuwa ni ngumu, na ni aibu na ni fedheha kubwa sana. Sasa Umoja wa Mataifa unakuja kusema kwamba wasitishe mauaji ya kimbari. Wanasahau kwamba bora wangesema kwamba hii vita isitishwe mara moja, kwa sababu waliopo kule wana haki ya kuishi, hata walioko Israel wana haki ya kuishi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuharibiana na kukatishiana maisha ya watu ambao wanafariki, kwa sababu makombora yanayorushwa hayaendi kulenga moja kwa moja katika kambi za jeshi. Hata ingekuwa ni kambi za jeshi, kwa sababu wanajeshi waliopo katika ya maeneo wanastahili kuishi vile vile, wana familia, wana watoto. Lakini Umoja wa Mataifa na mahakama ya ICJ wanaogopa kuweka msimamo mmoja kwa moja thabiti juu ya kinachoendelea katika ukanda wa Gaza, ila wanakuja na matamshi fulani ambao ni raini raini kabisa, ili tu waonekane wametoa tamko, alafu vita isisitishwe zaidi, vita iendelee kuunguruma. Na ndio kinachoonekana mpaka sasa hivi, vita inaendelea kuunguruma na watu hawataki kusitisha vita, na mkorofi anaonekana kabisa ni Muisraeli ambaye ni mkorofi, kamvamia huyu Mpalestina Mfilisti ambaye yupo Gaza. Wamekaa kimya zaidi, wanasema kwamba wanalalamikia kwamba wanakosa misaada ya chakula. Kwa misaada ni bora kwamba vita isitishe, watu warudi katika makazi yao, waendelee kufanya shughuli zao za kila siku, ila wanasema kwamba wasaidiwe misaada, vita iendelee ila waendelee kupata msaada. Mimi nashindwa kuelewa huu Umoja wa Mataifa upo kwa ajili ya nini? Ni upumbavu kabisa, sijajua ni nini manake kwamba ipo kwa ajili ya kunyonya watu wengine ambao wanaonewa au la. Mtazamaji, tuambie kwenye comment mawazo yako ni nini na juu ya vita hii inayoendelea katika ukanda wa Gaza. Asante, bye bye.